Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, na leo hii tunayo Suratul Ikhlas mbele yetu, na hii ni katika mlolongo wa zile sura tulizoanza kusoma kuanzia Suratul Fatiha na Suratul Nasi na Suratul Falaq, na leo tupo katika Suratul Ikhlas. Na hizi sura zote nne zimeteremshwa Maka. Suratul Ikhlas ina aya nne. Suratul Ikhlas ina aya nne ambazo tunaziona hapa. Ni aya ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, na aya ya tatu ni hii hapa, na aya ya nne ni hii hapa. Tutasoma Qur'ani pamoja na ahkami kama tulivyosema. Tumeona ya kwamba twende pamoja na kusoma hukumu pamoja na kuzisoma sura ili tuoanishe pamoja, ili tusije tukawa na makosa katika kusoma Qur'an. Kwa hiyo hukumu za Qur'ani ni kitu chenye thamani, kwa sababu kitalinda Qur'ani yako, kitahifadhi makosa ambayo yanatokana na ulimi katika kukosea kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo hukumu zina msaada mkubwa wa kuisoma Qur'ani kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo tutaangalia katika hii Suratul Ikhlas, katika hukumu yetu tuliyoisoma ambayo ni ya idhhar. Je, ipo katika hukumu ya idhhar hapa? Tutaangalia. Na wewe mwenyewe kadhalika, wakati ulipokuwa unafuatilia masomo yale ya idhhari na mifano yake, bila ya shaka ushajua hapa hukumu iko eneo gani, kwa sababu tayari wewe mwenyewe una uwezo wa kuangalia na kujua wapi pana hukumu ya idhhar. Tunaulizana idhhari tu kwa sababu ndiyo tulioisoma. Hatuulizani idghamu wala iklabu wala ikhfa. Tunaulizana idhhar tu kwa sababu ndiyo tumeanza kuisoma. Kwa hiyo tutaanza kuifuatilia hiyo hiyo mpaka ikae vizuri. Kwa hiyo sura yetu ni hii. Tutaanza kuisoma sura hii kwa pamoja na nyinyi mtafuatisha hapo mlipo, na kwa kila mmoja atakuwa na anaisoma kwa kurudia rudia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hivyo ndivyo inavyosomwa Suratul Ikhlas. Na katika sura hii tumeona kuna pahala pana hukumu. Hukumu yetu idhhar tumeiona iko sehemu moja katika Suratu Al-Ikhlas ambayo ni hii hapa. Tanwini mbele yake hamza hii hapa. Kwa hiyo hapa tumepata hukumu ya idhhar, pamoja na kwamba baada ya tanwini tumesema kila penye tanwini pana hukumu, na hapa lau utaunganisha hii na hamzatul wasli ambayo iko hapa, hii itakuwa ni idhhari vile vile, ambayo itasomwa kul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Hatujafika huko, lakini inshallah tutafika huko kujua namna gani utaweza kuunganisha aya kwenda aya nyingine, namna gani ya kutamka. Lakini hapa pia pana hukumu ikiwa utaunganisha na aya ya mbele, lakini ikiwa utasimama basi utaanza Allahu samad. Ikiwa utaunganisha kul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Usomaji huu tutakuja kuelekezana mbele, nimekutangulizia tu ujue kuna njia hiyo pia unaweza ukasoma, lakini leo Tumeona hukumu yetu ya dhahir ni hii hapa, ambayo baada ya tanwini imekuja hamza. Kwa hiyo hii ni idhhar katika kilma mbili. Maana yake tusema tanwini haiwezi kuwa idhhar mpaka kuwe na iwe katika kilma mbili, haiwezi kuwa mpaka iwe katika kilma mbili. Kwa hiyo hapa moja kwa moja najua hii ni kilma na hili huku ni, na hili ni kilma nyingine. Kwa hiyo hii ni kilma moja na hii ni kilma nyingine. Kwa hiyo hapa idhhar katika kilma mbili. Na alama ya kujua kwamba hizi ni haya ni maneno mawili kwamba yameachana, hayakuunganika, yameachana. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni Suratul Ikhlas. Hadhihi Suratul Ikhlas wa hiya arba'u ayati, nayo ina aya 4. Inshallah biidhnillahi alkarim, ukisoma na ukianza kufuatilia aya kwa aya, ukirejea rejea, ndio hasa itakuwa unachuma thawabu kwa wingi, na kadhalika unaweka hifadhi yako vizuri, na vile vile unalipwa na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya yote mlipaji ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.